Na familia moja katika eneo la Maua, kaunti ndogo ya Igembe Kusini, kaunti ya Meru, inadai haki baada ya jamaa yao kufariki katika kituo cha polisi cha Maua katika hali ya kutatanisha.
Dancan Mutethia mwenye umri wa miaka 20 alikamatwa baada ya kuhusika katika rabsha tarehe 26 mwezi Disemba, lakini familia yake ikajulishwa kuhusu kifo chake siku mbili baadaye.
Kulingana na familia, Mutethia alikamatwa mnamo Disemba tarehe 26 mwaka jana alipokuwa akigombania rununu na mtu mwingine. Wanasema alipigwa vibaya na maafisa wa polisi baada ya kukamatwa.
Hapa kwa shingo, huyo mwingine akampiga hapa kifua kwa mbavu, mwingine akampiga hapa, ndio ndani venye alipigwa hapa akatabika damu.
Familia hiyo inadai kuwa ilinyimwa ruhusa ya kuingia katika kituo cha polisi cha Maua.
OCS alikataa tumuone. Askari walitoka na marungu, OCS akasema tufuguzwe. OCS venye walitoka na wakatufuguza.
Aidha, watu wa familia hiyo wanasema kwamba walifika katika kituo cha polisi cha Maua asubuhi ya tarehe 28 Disemba na ndipo walipojulishwa kwamba Mutethia alikuwa amefariki akiwa katika kituo hicho.
Kuangalia Dancan yuko polisi, nikaenda nikakuta yule kijana alikuwa amewekwa na yeye Dan. Nikamuuliza mko na Dani, akaniambia ndani asubuhi ya kuamkia leo wamemtoa akiwa amekufa na akawekwa kwa gari ya polisi akapelekwa hospitali Mochari General.
Hata hivyo, taarifa ya kutatanisha ziliibuka walipozungumza na ofisa mkuu wa kituo hicho ambaye alielezea kuwa Mutethia alipatwa na shinikizo la damu na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Nyambene Level 4.
OCS aliniambia Dancan ni sukari ilipanda. Ndio nataka kuuliza ni sukari gani, na Dancan tumeishi na yeye mpaka miaka hiyo ako nayo sasa 20. Dancan hajai kuja na homa, hajai sema ako mgonjwa, hajai pelekwa hospitali, na hadi majirani wenyewe walimuona date 26 asubuhi.
Familia hiyo sasa inataka majibu kuhusu hali iliyopelekea kifo cha Mutethia na kusisitiza kwamba marehemu hakuwa na historia ya shinikizo la damu.
Sasa tu tunaomba usaidizi kwa serikali kwa sababu hata mtoto wangu sijui kama atasoma tena, mwenye ako form 2 saa hii tulikuwa tunasaidiana na yeye. Sasa sijui nini tafanya, ni mimi nahitaji usaidizi tu angalia haki ya mtoto wangu.